Ele, elelele. Family friend, familia. Ni bora tusingejuana. Family friend.
Kanani,
Naam.
unakumbuka mara ya mwisho nimekuruhusu kupumzika nyumbani kwangu na Ida?
Mm.
Sasa nimegundua Ida ni dada yangu, ni mtoto wa shangazi yangu. Yule shangazi ni dada yake na babangu haswa.
Na maana unataka kuniambia yule mzee ambaye amekuja pale kwa kina Ida ni baba yako?
Yes.
Asa mbona wewe huna asili ya Kikongo na yule mzee ana ukongo mwingi?
Haijalishi, yule ni babangu, amezaliwa Tanzania, amekulia Tanzania, ila tu anafanya mishe zake nje ya nchi, Kongo kule.
Sawa, lakini pia kwangu mi naona ni vizuri, kwa sababu unajua tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Sasa imeenda mpaka leo na nataka kuwaoa.
Unasemaje wewe?
Samahani bana ndugu yangu.
Sasa naomba iwe mara ya mwisho na isijirudie tena kurudi nyumbani kwangu na Ida kulalia kitanda changu. Sawa sawa.
Lakini mimi nimemaanisha nipo serious sana na dada yako.
Nisikilize nikwambie, yule we kama uko serious naye endelea naye, lakini pia kama unamchezea naomba uachane naye kuanzia leo hii. Ukitaka urafiki wetu ufe, wewe umchezee Ida. Swala la kwamba sijui ni mateso, mtajua wenyewe. We kuwa huru naye, nenda naye popote pale unapotaka, lakini nyumbani kwangu kuja Ida kulalia kitanda changu haiwezekani, na yeye hawezi kujisikia vizuri, ashagundua mimi ni kaka yake. Sawa sawa.
Sasa kaka, hii limit ambayo unaniwekea sasa hivi mi naona itanitesa sana, kwa sababu sasa hivi ndo itakiwa tuwe huru, tuweze kupanga maisha yetu ya baadaye yatakuwaje, tunatimizaje malengo yetu. Lakini sasa utakapokuwa umeanza kunipa limit, mimi nisikutane naye tena Ida hapa kwako, wewe unadhani tutaenda kukutania wapi? Kwangu mimi naona kama itakuwa ni mateso, kwa sababu tumekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, mimi na Ida tukiwa tumebanwa banwa. Sasa hivi
Kanani, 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 nisikilize, mubanwe msibanwe, sihitaji uje naye nyumbani kwangu tena. Yule hawezi kujisikia vizuri kulalia kitanda cha kaka yake, na yeye ashagundua mimi ni kaka yake. Kuwa huru naye vile unavyotaka wewe, lakini sio nyumbani kwangu. Wewe ni rafiki yangu sawa. Ukitaka urafiki ufe, wewe mchezee. Sawa. Mimi sina tatizo kabisa.
Sawa rafiki yangu, mimi nimekuelewa.
Umenielewa? Good.
Ida. Leo umependeza sana.
Asante.
Umejiona mwenyewe? Pia napenda nikwambie kwamba sasa hivi nina furaha sana. Yaani moyo wangu una amani. Natamani niwe na uwezo nipate chumba changu nikuchukue kabisa, yani tukaishi wote. Lakini ndio hivyo, uwezo mimi sina, imekuwa ngumu. Halafu kuna kitu nimekigundua hapa.
Hata mimi nimekigundua. Hivi unajua kwa sasa hivi tupo kwenye wakati mgumu. Unajua kama Neo ni kakangu. Sasa itakuwa inaleta picha mbaya kama pale nikija alafu na vile akiniona. Sidhani kama itawezekana.
Ni kweli. Mimi Neo nimeshaongea naye. Nimezungumza naye kuhusu hili na ameniruhusu. Lakini sema tu kukutana pale ndo kimekuwa kipengele. Sasa mimi hapa jana kuna kipesa kidogo nimekipata. Unasemaje leo twende tukapumzike guest?
Guest? Haya Kanani, guest umeanza kwenda lini? Kwa hiyo inamaanisha unaendaga?
Sasa simaanishi mimi nimeshawahi kwenda guest.
Mimi kiukweli guest siwezi kwenda. Hivyo unajua kama kuna makamera kule. Haya, kwa mfano tuje tukionekana nikaanza kurushwa huko mitandaoni au bahati mbaya tu chochote kitanitokea maredioni huko, na unajua kabisa mitandao sasa hivi, alafu mamangu aje kusikia au kuona. Hivi unafikiri familia yangu itaniangaliaje? Mimi kwenda huko mimi sitoweza. Mwenzangu mimi naogopa.
Sasa Ida, wewe nadhani sisi tutafanyaje? Sasa tukiendelea kukaa hivi mpaka mama atarudi, na mama akirudi tu hatuna uhuru kabisa hata wa kuongea hivi.
Sasa kwa utafanyaje?
Unajua kuna vitu vinafanyika inakuwa imebidi. Yeah. Yes.
Mimi ninachokuomba tu kitu kimoja Kanani. Naomba uendelee kunipenda, kuonesha upendo wako, na hata kama basi hata tusipoonana, basi yale mawasiliano yetu yazidi. Basi wewe unawasiliana na mimi aidha kunipigia au kunitumia message, mradi tu nisiwe mpweke. Alafu na kingine, mimi huku sasa hivi unyonga zinakuwa zinaumauma.
Ndiyo naamua kuja kuishi na bandugu wangu, maana kuwa mzee naona nije kuikala na bandugu wangu, nijaribu kuangalia batoto wangu, niikale ku Tanzania nchi yangu.
Samahani mjomba kama nitakuwa nimekuchefua.
Hapana mjomba, kwa sababu uko mtarajiwa sasa mjomba.
Mtarajiwa?
Unajisikia vibaya mjomba?
Ndiyo, sijisikii vizuri.
Okay, kwa sababu tuko tunabeba mchicha huko unakula, utaikala vizuri kwa afya yako.
Yele, yelelele. Family friend, familia. Ni bora tusingejuana. Family friend become enemies. Kweli marafiki ndo maadui, leo naamini. Yelele, yelele, yele. Ah, baba we, ah, mama we, rafiki yangu adui
Mzee wangu,
Naam,
kwanza nashukuru kuja kuniona,
ndio.
lakini inawezekanaje ukaniacha tangia nikiwa mdogo mpaka sasa nimekuwa?
Ila mwanangu, kama vile niko nakosea mimi, sitaki mtu mwingine ije ikosee. Nimeacha wewe kwa sababu niko natafuta maisha kwa nchi zingine, na hata hivyo hauko peke yako, uko na wandugu zako wengine kama 34 hivi. Kibaya zaidi, niko nazaa bandugu zako, kila mtoto moya iko na mama yake, iko naelewa.
Sawa mzee wangu, lakini hata hivyo bado umenikosea sana. Hivi unavyoniona mimi hapa, nimepitia mitihani mingi sana na nimepitia mambo mazito yasiyoweza kueleza. Nimeuza biashara haramu, nimenunua biashara haramu, nimefanya uhalifu wa kutisha. Asingekuwa mama yangu mimi kupaza sauti na kunipigia kelele, Nishapotea. Usingeweza kuniona tena mzee. Lakini Mungu si asuma. Niliweza kuisikia sauti ya mama yangu. Kutokana na kidogo nilichopata kwenye biashara zile zisizofaa, nimefungua biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo najiendesha katika biashara za halali, japo maisha sio rahisi, lakini ndio maana niona niko hapa.
Maisha haiko rafiki. Niko naelewa mwanangu, eh? Mimi sipendi kijana wangu kama wewe na wengineo mkosee kama niko nakosea mimi baba yenu, sawa? Kwa sababu kama unakosea kama niko nakosea mimi, alafu nashindwa kurekebisha vijana wangu kama wewe na ndugu zako, nitakuwa mimi niko mubaya, baba mubaya. Uko naelewa eh? Nataka mimi vijana wangu muje munyooke, mufanye kitu ambayo inapendeza jamii, sio kama mimi iko na watoto, huyu mama yake, huyu mama yake. Hata kama niko na waleta hapa, niko naishi na mama yake na nani, niko naishi na mama yako, au niko naishi na mama yake huyu mtoto mwingine, au niko naishi na mtoto huyu mwingine, au niko nafanya nini? Sasa ndio maana niko nakwambia mimi baba yako kwamba upite katika misingi ambayo inafurahisha jamii, inaendana na misingi ambayo inapendeza jamii.
Sawa mzee. Lakini mzee, unakumbuka siku ile ulivyokuja na Ida nyumbani? Unakumbuka?
Ndio, niko nakumbuka.
Huwezi amini, mimi Ida nilitambua siku ile kwamba ni dada yangu kwa siku ile ile. Lakini pia Ida ni mchumba wake na rafiki yangu mimi Kanani. Na kabla wewe hujaja na Ida nyumbani, Kanani alikuja na Ida, nikawazima chumba changu wakalala pamoja. Si unanielewa mzee wangu? Kwa ndo maana siku ile nilikuwa namshangaa, maana nilikuwa namstaajabu.
Mimi niko nauliza, uko na uhakika kama hiyo kijana Kanani iko napenda Ida?
Mzee wangu, moyo wa mtu ni kichaka, lakini kwa macho ya nyama mi naona wale wanapendana.
Sasa iko kitu moya nataka kueleza wewe mtoto yangu. Mimi katika maisha yangu niko nakosea. Sitaki nyinyi watoto wangu muwe mkosee. Mimi nataka kusema kitu moya. Sisi tuwasaidie kama bako wanapendana, tubasaidie baikale pamoya Ida na Kanani, ili baikale katika mtiririko ambayo iko napenda jamii. Ndio niko nataka. Kama uko unaheshimu mapenzi na yenyewe iko kukuheshimu. Sawa mwanangu? Mimi niko mkusema hivyo kwa sababu niko naona mingi, niko nakosea sana. Tuwasaidie hawa vijana waende katika njia iko nampendeza Mungu, iko napendeza jamii. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Yaani hata nikikuangalia sikumalizi. Kwa ulichonifanyia wewe, shoga yangu wewe, sikutegemea. Ndio umeenda kumwambia kila kitu. Kila kitu umeenda kumuelezea.
Shoga yangu, njaa ndio iloniponza. Nimenunuliwa miguu ya kuku pale na viazi. Tumekaa nikawa sina cha kuongea, nikaanzisha hiyo mada. Nimejikuta tunalopoka shoga yangu, nisamehe.
Miguu ya kuku? Yaani miguu ya kuku, sijui miguu ya kuku na viazi. Ndio kaongea siri. Kitu nilichokuambia kwa miguu ya kuku. Sasa ningekununulia kuku mzima au ningekununulia kidali? Si ndio ungeongea vya tangia mwanzo. Tangia mwezi uliopita tunaongea vyote, si ningemwambia. Shoga yangu wewe umenishinda. Kukwambia mimi tena jambo langu siwezi. Siwezi kukwambia. Yaani mimi na wewe basi. Basi. Nimemaliza.
Hamna shoga yangu, usifike huko. Mimi naye tumetoka mbali. Tangia tupo watoto mpaka leo. Nimeteleza tu shoga yangu, nisamehe, haitojirudia tena. Tusivunje huu uhusiano wa urafiki wetu tangia hapo zamani mpaka leo kwa hili swala. Naomba nisamehe tu shoga yangu.
Sijasema kama tunavunja urafiki. Urafiki unaendelea. Ushosti upo. Ila imani sina hata moja. Sikuamini. Umenivunja imani yangu yote. Sikuamini hata kidogo. Yaani hata ujifikiri mimi natoa hata 500 jela naitoa, naenda kutafuta umbea huko na kuletea. Alafu wewe naye unauchukua unaenda kama alivyo. Nimetoa mtaa wa 5 mpaka mtaa wa kwanza nakuletea wewe. Hiyo mitaa hapo katikati hakuna watu. Kuna mbuzi, kuna ng'ombe. Mpaka nije kuambia wewe. Sikuamini tena.
Samahani shoga yangu. Haitojirudia tena. Niwie radhi, nimeteleza tu mwenzi.
Pite zako na mimi nipite zangu. Hata kwenye mziki. Cheza kivyako na mimi kivyangu. Tusijuane. Kama tujawahi kuonana. Nadhani umenielewa.
Kaka.
Salama dada, habari ya shamba?
Ah, nzuri.
Ndiyo dada, niko na habari mzuri nataka kukupa kuhusu Ida. Ida tayari. Huku Ida iko mtarajiwa.
Mbona sikuelewi wewe?